Ni katika wilaya ya Serengeti ambapo yalipo makao makuu yetu ya Kisa Media, ambapo tumeamua kufika katika maeneo mbalimbali katika halmashauri ya mji mdogo wa Mugumu, ambapo tumeweza kupitia changamoto mbalimbali za wafanyabiashara hususan wakina mama dada. Katika eneo hili tumeweza kuzungukia changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa kama kero ambazo zinawapelekea wafanyabiashara hawa kushindwa kufanya biashara zao ipasavyo. Na hizi ndo zilikuwa ni changamoto ambazo tumeweza kuzipitia kwa hawa wamama wanaofanya biashara wilayani Serengeti.
Ni kweli mengi tunapitia na mengi kweli tunayaona hapa, ila sasa kitu ambacho kinachotushangaza kwenye mkoa wetu wa Mara, yani Mugumu Serengeti, wilaya ya Serengeti, kinachotusumbua ni huu utangaji tangaji wanaotutangisha tangisha.
Je, ndio, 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 ndio,
Tunakataa kushindwa kukaa sehemu moja, tunatafutia familia.
ndio,
Unakuta familia tunatangatanga, tunashindwa kupata nani, yani sehemu ya kukaa, tukae sehemu moja ili sasa na sisi hata tupate familia zetu ziendelee kupata manufaa zaidi. Sasa halafu tunatoa hela ya wiki, ya mwezi, yani kwa mwezi tunatoa shilingi 2000. Usafi wanashindwa kutufanyia usafi. Bwana afya akija lazima anatushika na sisi anasema tunafanya uchafu. Lakini sasa ile shilingi 2000 tunaitoaga inaendaga wapi kama watu hawafanyi usafi? Ndio hicho tu kwa upande wangu, mimi sina changamoto zaidi ya hapo.
Je, kwani hakuna uongozi ambao uko hapa ambao unaweza kufikisha changamoto hizi maeneo husika kama hiyo ya kuhusiana na usafi? Mmetoa hela yenu, mnakuwa mna kiongozi wenu ambaye anaweza kuwa anapeleka hayo malalamiko kwamba usafi haufanyiki?
Ni kweli sisi wenyewe tunapeleka malalamiko ofisini, lakini hatusikilizwi.
Ndio.
Ndio. Ndio.
Na kuhusiana na swala la kutangatanga ni kwamba mnatangatanga kupata eneo la kupata biashara au ni kwamba ni mnahamishwa hamishwa?
Yani hapa tunahamishwa kuambiwa kwamba hili eneo ni barabarani.
Ndio, ndio,
Sasa unajikuta sisi wote hapa tunafanya nini? Wote tunatafutia biashara ni hapa. Lakini sasa tunapotafutia biashara hapa, wanapotuhamisha tulishazoeleka. Tunashindwa, tutaenda wapi? Wakati mwingine wanatupatia huko chini kabisa. Wanatuambia twende tukae. Unakuta wateja hawafiki kule, wameshazoea hili eneo. Sasa tunakuta hatuuzi. Na sisi tuna biashara muozo. Hizi biashara ukiuza siku mbili tatu lazima inakuharibikia. Lakini kama tumeshazoea hii sehemu tuliyozoea tangia miaka yote, basi sisi tunauza tu vizuri na familia zetu zinaenda vizuri.
ndio,
Barabarani.
ndio,
Magari yanapaki.
ndio. Ni kwamba biashara ambayo mnaifanya pembezoni mwa barabara.
Pembezoni, tuko pembezoni.
Ah, okay. Sasa kufanya biashara pembezoni mwa barabara hauoni kwamba kuna changamoto yoyote?
Changamoto ipo, yani changamoto ipo. Sometimes hata pia na ajali hizi za barabarani hizi, sababu tunatandika barabarani.
Ndio. Mhm.
Kwani tumekuwa magari? Hamna. Yani changamoto ndo kama hizo.
Ndio.
Changamoto ni kama hizo. Yani gari likapaki hapo na unauzia hapa.
Na swali ninaloweza kukuuliza kwa wafanya biashara mnaona sahihi kufanya biashara pembezoni mwa barabara?
Sio sahihi, sio, yani sijui nisemeje, sio sawa vyote.
Sio sawa, kwamba ki upande gani sio sawa na upande gani sio sawa.
Yani umuhimu, yani ingekuwepo sijui nisemeje, kama soko tukakaa pamoja.
Mhm. Ndio.
Tukakaa pamoja, ila pia pembezoni ni sawa.
Pembezoni ni sawa.
Sababu yani pembezoni ni sawa.
Ndio. Huoni kwamba kufanyia biashara pembezoni mwa barabara inaweza kuleta changamoto ya kama ajali, kuongeza msongamano mkubwa pembezoni mwa barabara?
Upo.
Ndio,
Ipo kama kwenye kipindi cha masikukuu unakuta watu wamekuwa wengi, magari mengi.
ndio, ndio.
Yani inakuwa sijui nisemeje yani. Yani watu wanakuwa wengi, magari nini, yani kwa hiyo ajali ni muda wote.
Umeongelea mwanzoni kuhusiana na kwamba kuna genge ambalo mnahamishiwa la uwanja wa mbuzi.
Uwanja wa Mbuzi.
Je, lile eneo ni tayari mshatangaziwa mwelekee kwenye hilo eneo au bado wanakamilisha miundombinu ili mwelekee huko?
Bado.
Hamjatangaziwa, lakini inavyoonekana ni kwamba mnahamia pale.
Hajatangaziwa bado. Sina uhakika.
Hauna uhakika. Lakini kwa upande wako sasa, ungependa Kushauri nini uongozi au ungependa kuambia nini uongozi kuhusiana na eneo ambalo mngehitaji liwe eneo salama ambalo linaweza mkakaa pale na kufanya biashara yenu tofauti na pembezoni mwa barabara?
Sijajua, sijaona eneo. Sababu pia pale naona kama pamebanana kwa uwanja wa mbuzi.
Ndio,
Tukisema turudi pale yote hapatoshi.
ndio. Na kwa upande wako sasa ni eneo gani ambalo ungeweza kupendekeza, kwa mfano eneo fulani lingefaa kwa matumizi fulani ingekuwa sahihi?
Hai, patafute tu hata pia kule wapi, kule stendi mpya unapafahamu?
Stendi mpya, yes, napafahamu.
Na penyewe pakitengenezwa vizuri ni pako sawa.
Ndio,
Sababu kuna stendi pale pale wakaweka pia pale kuna uwanja mkubwa.
ndio,
Wakaweka soko, stendi, patapendeza.
Kwa jina naitwa Rusi James Mafuru Nyambofu, mama mjasiriamali.
ndio. Ambapo kwenye biashara hii sasa ya uuzaji samaki umeanza kwa muda gani? Una muda gani tangu umeanza?
Toka nimeanza hii biashara mwaka wa 6.
Ndio. Ambapo unafanyia hapa hapa eneo la wilaya ya Serengeti au una maeneo mengine?
Biashara yangu naifanyia wilaya ya Serengeti. Mara nyingi nakaanga samaki wa mafuta, saa nyingine nakuwa na bambara wa moshi.
Ndio,
Lakini changamoto kubwa inayotupata kwa sasa sisi wamama wajasiriamali tunapitia wakati mgumu sana.
ndio, ndio, ndio,
Moja, tunalipa ushuru.
ndio,
Ushuru tunalipa, lakini usafi hatufanyiwi.
ndio,
Ukikumbuka hii biashara ya samaki ni chakula.
ndio,
Pili, kuna kaka mmoja anaitwa Matias anatusumbua sana.
ndio,
Matias anapokuja kutuomba ushuru anatuomba akija na mgambo.
ndio,
Lakini matokeo yake hatufanyiwi usafi.
ndio,
Changamoto ya tatu, tulikuwa tunaomba mbeleni huko, Mungu akiwa ametusaidia ametupa uzima, kwa mbunge mheshimiwa Amsabi kama anaweza tutengenezee eneo soko la mama.
ndio, ndio,
Maki mvua inapokuwa inanyesha tunatangatanga sana.
ndio,
Tunapata changamoto kubwa sana, tunabeba samaki tunakimbia kimbia. Na ukizingatia wamama wa sasa, kauli mbiu ya sasa, wamama ndio tunaotunza familia, na hata Mheshimiwa Suluhu Hassan rais wetu wa Tanzania anatujali wamama. Kwa hiyo tunaomba kero yetu kubwa, Mheshimiwa Amsabi asikie kilio chetu wamama wa wilaya Serengeti, hasa genge hili la Ijioni, watusaidie, watujengee hata nini ofisi. Basi kama inashindikana kutujengea eneo, Mheshimiwa Amsabi au mheshimiwa yote aguswe na msukumo wetu, atundie miamvuli
ndio ya kufanyia biashara.
ya kufanyia biashara.
Ndio.
Maana tunakaa kwenye jua, hata nikipaka hata lotion inadunda.
Kwa hiyo kwa upande huu hapa wa wilaya ya Serengeti hakuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kufanyia biashara?
Kwa eneo ile hapa kwa wilaya ya Serengeti, eneo lilotengwa la biashara, wamesema baada ya muda watatutafutia nafasi nzuri.
Ndio, ndio,
Ila kwa mfano nisifiche, kuna kipindi fulani tulipelekwa uwanja wa mbuzi, tulikaa tukaa tunashinda bila kuuza samaki hadi zinatoa funza.
ndio, ndio,
Alafu pili wanapitisha maji machafu. Kizingatia mimi ni mama mjasiriamali, nimekopa mkopo black.
ndio,
Natakiwa nitengewe basi, kama hapa barabarani nakuwa ni kero, wanitengee eneo zuri ambalo nitakuwa nimepewa hata na msaada, watupatie miamvuli, tunakaa sisi tutahudumia, tutafanya biashara.
ndio. Okay. Sawa, umeongelea kuhusiana na swala la eneo la biashara.
Ndio.
Kwa upande wako wewe ingetokea kwamba eneo likatengwa, je, utaweza kwenda kwenye hilo eneo?
Ndio. Tutaenda endapo tutahamishwa wote wafanyabiashara wote tukapate riziki, tutaenda.
Ndio. Kwani kuna muda unatokea mnatolewa wote hapa kwenda kufanya hilo eneo la kufanya biashara kwenye hilo eneo na wanaoenda ni wachache?
Kwa mfano tulishawahi kuhamishwa hapa, lakini tukahama kule tukaenda ikawa jioni tunarudi, maana kule hatuuzi.
Ndio,
Tuna usamaki kule, unakaa na samaki ya laki wiki mbili.
ndio,
Na natoa funzo, lakini Mungu akisaidia hapa tuishe. Unajua ng'ombe alipozoea kunywa maji hapa sawa, hapa tunaokota riziki.
ndio,
Hila hatuwaforce, tunaomba serikali yetu ya chama tawala, uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunategemea we rais wetu, atutengee sehemu nzuri, wakiwa wapo na viongozi wetu wa wilaya.
ndio, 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 ndio.
Kama Mheshimiwa Amsabi akisikia kero yetu leo, watusaidie hata kutundia miamvuli, sisi popote tutaenda kufanya biashara.
Okay. Sawa. Katika hii biashara sasa ya uuzaji wa samaki umesema una takriban miaka 6 upo katika hii biashara.
Ndio.
Je, ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia biashara hii?
Mafanikio ninayopata kupitia biashara, kwanza moja, nimesomesha watoto wangu. Nimesomesha watoto wangu. Pili, mpaka saizi inanisaidia nasomesha watoto. Tatu, nimepata mafanikio makubwa ya kuhudumia familia yangu na nimepata hata eneo nimejenga kwa ajili ya hii biashara.
Ndio. Okay. Haya.
Shukrani sana.
Asante.
Natumai umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa changamoto hizi ambazo zimeweza kuelezwa na wamama wafanyabiashara wadogo wadogo katika halmashauri ndogo ya mji wa Mugumu ipatikanayo wilayani Serengeti, ambapo makao makuu yetu ya Kisa Media yanapatikana hapa. Umekuwa nami mtangazaji wako Amos Makali, Kisa Media, kwa pamojatunaangaza.